Wakizungumza katika kaunti ya Garissa baada ya kuandaa kikao ambacho kiliwaleta pamoja viongozi wa dini, kina mama na vijana, viongozi hao walitaja kuwa wamekuwa na uhusiano mbaya baina ya jamii hizo mbili zinazoishi Kitui na Garissa. Kisa cha hivi majuzi kikiwa kufariki kwa watu wawili baada ya mashambulizi kutokea kaunti jirani ya Kitui. Hivyo basi kuna haja ya serikali kuingilia kati ili kuhakikisha kuwa jamii hizo mbili zinaishi na amani.
Kutana hapa kama viongozi wa dini, wamama wa imani pamoja na vijana na wazee ambao wametoka katika jamii ya Wasomalia pamoja na jamii ya Wakamba, ambao tumekuwa na kazi mbaya ama mambo ambayo imetokea ni mambo kwa sababu ya ukame ambao umekuwa ukiendelea katika nchi ya Kenya sasa zaidi ya miaka 4, na wenzetu hapo Wasomali ni wafugaji, walipeleka ngamia zao sehemu ya Kitui, na kupitia hiyo kukawa na maafa ya watu wawili. Tunatoa pole zetu kwa jamii iliyofiwa na pia kwa wale ambao mifugo yao iliumizwa. Tunasema pole zetu kama sisi watu wa dini hapa Garissa, na sisi ni kitu kimoja.
Sheikh Hassan Abdi alitaja kuwa jamii ya wafugaji wamezoea kutembea na mifugo yao kutoka eneo moja hadi lingine. Hivyo basi mzozo ambao umeshuhudiwa haufai, kwani jamii zote ni Wakenya. Wametaka jamii hizo mbili kudumisha amani haswa wakati huu.
Tumekutana hapa viongozi wa dini tabaka mbalimbali na tuliongea mambo kadha. Moja ni amani, hasa upande wa Kitui na Garissa. Wenzetu wa Somali walienda kulisha ngamia yao na mbuzi na ng'ombe pale. Tunawaomba wadumishe amani na pia wakuwe na heshima wale ambayo wamefika kwao. Hiyo ndio ombi letu wafugaji.
Kasisi John Mwaura aidha aliongezea kuwa kunapaswa kuwa na mpangilio kutoka kwa jamii ya wafugaji punde tu wanataka kuvuka kaunti ya Kitui kwa minajili ya kuwalisha mifugo yao.
Na ili hawa wafugaji hata wanapoenda kule kwa masamba upande ya Kitui kuwe na mipangilio na mikakati mizuri, kwa sababu hawa wanyama lazima Wasomalia na mifugo yao, na pia lazima kule Ukambani pia nao walime ile mashamba yao. Kuwe na mwelekeo, hata watu wakija wasikuje tu kuvamia mashamba, wakuje walishe mahali kuna misitu na mahali ambapo hakuna mashamba ya watu. Kwa hivyo hiyo ndio sisi kama the clergy ama kama viongozi wa dini tunaomba kwa sababu ya uhusiano huo.
Kwa upande wake, Sheikh Hassan Abdi amewasihi jamii ya wafugaji kuzingatia kuwa mashamba ambayo wanavamia ili kuwalisha mifugo yao yana wenyewe na wanapaswa kuomba ruhusa ili kukubaliwa kuwalisha mifugo.
Tunaomba tafadhali, kama wewe unataka wakati huu wa kiangazi, omba wenzako, kuna ukame kali, sisi ni wajirani, tuliishi hapa Kenya hata kabla ya uhuru. Wakamba na Wasomali walikuwa wanakaa pamoja na walikuwa jirani wema na wameingiliana sana. Utakuta Msomali pale na hapa utakuta Wakamba wengi.
Hata hivyo, Mwaura ameiomba serikali kuingilia kati na kushusha gharama ya juu ya maisha, akizingatia kuwa bei ya bidhaa ni ghali mno na msimu huu wa kiangazi ndio unaochangia pakubwa Wakenya kuhangaika.
Pia tunaomba katika upande wa serikali mambo na the cost of living, gharama ya maisha imekuwa ya juu sana. Tungeomba serikali ya president wetu ambaye amechaguliwa, tunaomba wafanye kila bidii na mikakati yote tuone ya kwamba hali ya maisha imerudishwa chini na hali ya unga na vitu vya kula iweze kwenda chini kwa njia yote ile.
Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Winnie Maganga.